Karibuni darasani. Sasa nilifundisha hii criss cross nikasema nywele ya upande wa nyuma nitakwenda kukufundisheni hatua kwa hatua. Sawa sawa. Niliposuka nywele yangu upande wa mbele nikamaliza, nitakwenda kufundisha hii ambayo ni ya upande wa nyuma. Kwa nini nilifanya hivi? Kwa sababu video yangu ingekuwa ndefu sana endapo ningesema nywele hii niisuke ndani ya video moja. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Tunawakaribisha sana chuoni kwetu. Nitaanza kukata mistari kama hivi ambavyo naona nimesuka twist fulani, alafu ndani ya ile nywele kuna nywele fulani hivi za mawimbi mawimbi. Mara nyingi huwa natumia Carnival kutoka Darling Tanzania. Twist nzuri kama hii ambayo unaiona, una uwezo wa kutumia natural twist kutoka Darling, unaweza kutumia jelly kali, unaweza ukatumia Afro Spring. Ni nywele ambazo zinashabiana kwenye texture, lakini zote zinawezekana kusukia style hii ambayo mimi nimeitumia hapa. Kwa baada ya kukata kibutu changu, nitakwenda kuchukua rasta yangu, alafu nitakuonyesha kitu gani ambacho nafanya. Chini nimegawa kibutu mara tatu, nitasuka kibutu cha njia tatu. Mara nyingi chini napenda kusuka kibutu cha njia tatu kwa sababu kitaifanya kwanza nywele yangu mimi idumu muda mrefu. Unajua kuna mtu mwingine ana plani ya kusuka kwa mwezi mara moja. Sawa sawa. Mwingine anasuka mara mbili, kwa hiyo hii itakusaidia. Haya, nitaongeza rasta yangu. Hii ni natural twist, nitakuonyesha cover lake. Ukiangalia kwenye cover hii ya hii video jina la rasta lipo, lakini pia kwenye video nitakuonyesha. Nitaongeza rasta mara ya kwanza, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Nitaongeza tena, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sasa kama vile ambavyo huwa tunaongeza kwenye knotless, lakini baada ya kuongeza, hatua itakayofuata tutakwenda kuitwist nywele yetu. Sawa sawa. Hakikisha unaposuka ile nywele ya mteja umeficha kabisa. Na uzuri ni kwamba hii style una uwezo wa kusuka mteja ambaye nywele yake ina dawa au mteja ambaye nywele yake haina dawa. Vyote vinawezekana. Kuna wale ambao mnatamani kuja kujifunza kusuka, karibuni sana. Chuo kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Kwenye upande wa mawimbi utaiongeza nywele yako ya mawimbi kama hivi, lakini ile ya mawimbi tutakaposuka either ni mara moja mara mbili, lakini ile nywele ya mawimbi lazima tukaiache, yani tusiende nayo. Sawa sawa. Si ukiangalia hizi huku mawimbi yamening'inia. Sawa, kwa hiyo tutaitwist, lakini pale tunapotwist ile hatutoijumuisha. Sijui Kiswahili kitakuwa kipo sawa. Hii hapa ya mawimbi. Umeiona hii? Tumeiongezea hii hapa. Sawa, nitatwist ili kuifanya ishike, alafu hii hapa umeiona, nitaiacha hiyo hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapata mteja vizuri, mteja labda anataka kusuka nywele, na ukiangalia nywele moja umeshawahi kuisuka mara mbili mara tatu. Kwa mfano kuongezea hivi mawimbi, kuna uwezo wa kumpa mteja texture tofauti kabisa, na wateja wako wakajikuta mara nyingi wanarudi kwa sababu huduma inabadilika badilika, kila siku unawapa kitu kipya. Sawa sawa. Kwa hiyo nitaitwist kama hivi, alafu chini kabisa huku umeona kama tumeweka knots, tumeweka kama kafundo. Kwa hiyo tutatwist mpaka mwishoni, alafu tutakwenda tena kuisokota ili tupate kafundo upande wa chini. Sawa sawa. In case sehemu hujaelewa, niandike kwenye comment. Hii nywele yangu mimi nimeikata na ndio maana unaona naongeza nywele kidogo kidogo. Una uwezo wa kusukia nywele ndefu ikiwa haijakatwa, lakini ukisukia nywele ambayo ni ndefu kabisa haitakupa muonekano mzuri, kwa sababu ukiwa una twist utaitwist mpaka chini itakuwa ndefu sana, au ule ujazo ambao unataka huo utajikuta unasokota nywele mara nyingi, alafu unene ule ambao unauhitaji haupo. Sawa, kwa hiyo utakuwa makini kwenye hilo. Haya, mimi niende nikasuke tena hii ambayo nimesuka hapa upande wa mbele, hii kama zigzaga nilikwisha kufundisha. Angalia kama video mbili zilizopita nimeandika jinsi ya kusuka mkasi. Nenda kaangalia hii video, au criss cross, nenda kaangalia hii video, jifunze, fanya mazoezi. Umeshafanya mazoezi kama hivi, unatamani kutuma ile feedback yako kwenye magrupu yetu. Cha kwanza, hakikisha tayari ulikishagusa button iliyoandikwa subscribe kwenye video hii. Yaani tayari uwe ulisha subscribe channel hii ya Farida Othman. Kama bado, una uwezo wa kusubscribe sasa hivi, nitumie screenshot kwenye namba ambayo unaiona. Baada tu ya screenshot yako unaweza ukaambatanisha na swali lako, au kama unahitaji kujiunga na grupu yetu, niambie tu nitumie linki, nitakutumia linki ya kujiunga na magrupu yetu. Kwa hiyo wewe utachagua mwenyewe. Sawa sawa.
Okay. Haya, kwa nitasuka hivi, alafu nitakwenda kuongezea nywele yangu. Kwa kadri ninavyoongeza rasta, ninasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Ukisuka tu mara moja, inamaanisha kwamba ile nywele upande mmoja hujaisuka. Sasa utakuwa umeiachilia. Sawa sawa. Tunaelewana? Yeah. Kwa hiyo mara nyingi huwa naambia jiulize tu unasoma online hivi na unaelewa vitu vingi. Naomba nikuhakikishie kwamba ukija kwenye madarasa yetu utajifunza vitu vingi na utajua vitu vingi. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Na asilimia kubwa sana wamenufaika na mafundisho yetu. Njoeni darasani, njoeni tuwafundishe. Tenga muda wako, tutakufundisha vizuri kwa upendo kabisa. Yaani chukua tu muda wako, njoo tukufundishe. Sawa sawa, tunaelewana. Haya. Okay, kwa hiyo nitaisuka nywele yangu, nitakwenda kuongeza ile nywele ya wimbi. Kumbuka nimetumia hapa, nimemix nywele mbili, nimetumia Carnival, alafu nikatumia na nywele ya Natural Twist. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo unaweza ukamix nywele mbili tofauti ukapata mtindo mzuri sana na wateja wako wakafurahia. Hii style nilosuka, una uwezo wa kusuka bob kama mimi, yani zikawa ziko fupi hivyo, lakini pia unaweza ukasuka ndefu zaidi ya hapa. Vyote vinawezekana. Sasa kwa utaangalia na mteja wako wewe anataka nini. Kama ni mgeni labda ndo umejua hii channel mwaka huu, sio mbaya, haujachelewa. Kila siku tutakufundisha kitu kipya, lakini unapopata muda rudi nyuma. Kuna mitindo mingine ya nywele unaweza ukawa inakusumbua kwa sababu tu ni mgeni hapa, hujasoma. Rudi nyuma, nenda kaangalia ile mitindo ambayo tayari tulikisha kufundisha, utayafurahia mafundisho yetu, lakini pia tuwakaribisha kwenye madarasa ya live. Jiulize tu unasoma online hivi na unaelewa. Ukija darasa la live utajikuta unaelewa vitu vingi ndani ya muda mfupi. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hostel zipo ni shilingi 100,000 kila mwezi. Kwa wale ambao mpo Dar es Salaam hapa hapa, una uwezo wa kwenda na kurudi. Karibuni sana, tunapatikana Dar es Salaam Tegeta Nyuki, tunafundisha kusuka nywele aina zote, chuo chetu kimesajiliwa, mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Una swali, una chochote, niandikie kwenye comment. Kuna kitu unakihitaji kuhusiana na masuala ya urembo kwa ujumla, niandikie kwenye comment. Sasa mbona ninavyosokota? Kwa hiyo nitasokota kama hivi. Sasa ukiangalia urefu wa upande mmoja ni mfupi kiasi na upande mmoja ni mrefu kiasi. Ndivyo ambavyo mimi nilitaka. Sasa ni upande mmoja unakuwa unakaa urefu fulani, kwanza unapata yani uso unakaa vizuri. Sasa tunaelewana. Unaweza kuweka zote zikaa size moja, lakini kama utahitaji size kama yangu hii pia unaweza ukatengeneza kwa design hii, ukamtengeneza mteja wako akaona kwamba kuna jambo jipya na la tofauti. Okay, haya, tutamalizia nywele yangu final ilikuwa kama hivi. Una uwezo wa kubana alafu pengine ukawa umepaachilia hivi, lakini pia una uwezo wa kuiachilia yote bila kubana ikawa kama hivi. Jamani wateja, tunasuka nywele aina zote. Kwa wale ambao ni wanafunzi, karibuni mjifunze. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Sawa sawa. Asante na endelea kujifunza nasi. Nikwambie tu mwisho wa darasa hili ni mwanzo wa darasa jingine. Kwaherini.